Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.
Kipindi hiki imekuwa ni kipindi kigumu sana kwa serikali na Watanzania kwa ujumla. Tunafahamu viongozi mbalimbali wa kiserikali wameweza kutoweka, kwa maana wameweza kufariki dunia. Na jana Maalim Seif Sharif Hamad ameweza kuzikwa kule Pemba visiwani Zanzibar. Leo hii pia Rais Magufuli amefanya zoezi la kuaga mwili wa Balozi John Kijazi, katibu mkuu kiongozi, ambaye taarifa zinaeleza kesho ndiyo atazikwa kule mkoani Tanga. Karibu sasa ni kujuza yale yote ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya gazeti leo siku ya Ijumaa ya tarehe 19 Februari 2021, na hapa vipo vichwa mbalimbali vya magazeti ambavyo nipo hapa kwa ajili ya kuweza kupitisha navyo. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, ambaye kwa nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Karibu tukujuze yale yaliyoandikwa, na hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Nalo gazeti Jamvi la Habari leo limeweza kuandika Magufuli kuongoza kuaga mwili Balozi Kijazi leo da kuzikwa kesho nyumbani kwao Korogwe Tanga. Habari katika ukurasa wa 4. Na kama ambavyo inaonekana hapa wasifu wake Balozi Kijazi. Ukijipatia gazeti ya Jamvi la Habari utaweza kutazama kuanzia mwaka 1982 akiweza kutumika katika upande wa serikali hadi mwaka 2021. Simanzi ya tawala maziko ya Maalim Seif, maelfu wajitokeza Unguja Pemba kuomboleza. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti Jamvi la Habari limeweza kutandwa na taarifa hiyo ya misiba, gazeti Jamvi la Habari kama ambavyo imeweza kuonekana hapo. Gazeti la Uhuru Vijijini limeweza kuandika safari ya mwisho ya Maalim Seif haijapata kutokea, maelfu wajitokeza kupokea mwili wake Unguja na Pemba, vilio vya tawala, maziko yake yaweka rekodi kuhudhuriwa na umati mkubwa wa visiwani Zanzibar. Rais Mwinyi aongoza sala ya jeneza, wananchi waeleza hisia zao kumpoteza. Habari utakuta katika ukurasa wa pili na gazeti la Uhuru Vijijini. Balozi Kijazi kuagwa leo Karimjee da, habari katika ukurasa wa 3 la gazeti la Uhuru Vijijini. Marekani yaomboleza kifo cha Maalim Seif, habari katika ukurasa wa 9 la gazeti la Uhuru Vijijini. SMZ yatishia kuzifuta asasi zote za kiraia zinazojihusisha na siasa, habari katika ukurasa wa 15 ndani ya gazeti hili la Uhuru Vijijini. Habari kubwa ambayo imeweza kutandwa kwenye gazeti hili, gazeti taarifa ya msiba wa Maalim Seif ambao ameweza kuzikwa hapo jana. Gazeti la Jiji mwaka 1943 hadi 2021 ni simanzi mazishi ya Seif Zanzibar, azikwa nyumbani kwake Mtambwe Pemba. Rais Dr. Hussein Mwinyi aongoza mazishi. Habari hii utakuta katika ukurasa wa 3. Balozi Kijazi aliza jumuiya UDOM, hapa ni katika ukurasa wa pili utaweza kukuta taarifa hiyo na gazeti la Jiji imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Habari picha kama ambavyo inaonekana ni masuala ya msiba. Viongozi wa ushirika lindeni mali za umma. Bado katika ukurasa wa pili naona picha ya katibu mkuu Wizara ya Kilimo hapa, lakini RC Ndikilo aipongeza TANESCO Pwani. Habari katika ukurasa wa 4. Maxima asema haikuwa kazi rahisi 3-3. Habari katika ukurasa wa 20 na gazeti la Jiji kama ambavyo imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Fahari ya Tanzania, Tanzanite fahari ya Tanzania, JPM kuongoza Tanzania kumwaga Balozi Kijazi leo da ni katika viwanja vya Karimjee, kisha kusafirishwa kwenda Korogwe Tanga kwa maziko kesho. Kwa heri Maalim Seif, Dr. Mwinyi aongoza mamia wa Tanzania kwenye maziko yake kijijini Nyali Pemba. Alifariki juzi hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili La Tanzania Fahari ya Tanzania. Dodoma ya paa ya kusanya mabilioni ya fedha katika madini, habari katika ukurasa wa pili. Kalemani asema bado mwezi mmoja na nusu kuunganishia wateja, habari katika ukurasa wa 6 na gazeti hili la Tanzania Fahari ya Tanzania. Kama ambavyo inaonekana hapa, habari kubwa ambazo zimeweza kutandwa katika magazeti mbalimbali ni kuhusiana na misiba hii ambayo imeweza kulikumba taifa. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii nalo vile vile imeweza kuandika taarifa kubwa, ujumbe wa mwisho aliotoa Maalim Seif azikwa rasmi Pemba, video simanzi vya tawala kila kona, habari utakuta katika ukurasa wa pili na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Magufuli kuongoza kuagwa kwa Balozi Kijazi, habari katika ukurasa wa 3. TEC yatoa taratibu mpya wa ibada na mikusanyiko, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Bastola iliyoibiwa nyumbani kwa Nape yakamatwa Mbeya, habari katika ukurasa wa 4. Familia yatoa masharti maziko ya Jaji Mwaikasu, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo Ijumaa limeweza kuandika taarifa hiyo. Gazeti la Mwananchi leo Ijumaa limeweza kuandika kwa heri Maalim Seif, wananchi da Unguja na Pemba mwaga machozi wakimwaga Maalim Seif katika safari ya mwisho, mazishi yake yaweka historia ya Pemba. Jussa Mazrui na Zitto Kabwe washindwa kujizuia. Habari hii ya gazeti la Mwananchi limeweza kuandika taarifa hiyo. JPM kuongoza kumwaga Kijazi, makatibu wakuu wafichua kuhusu utendaji wake wa kazi. Habari katika ukurasa wa pili ya gazeti la Mwananchi limeweza kuandika taarifa hiyo. Shilingi milioni 3.9 za miradi ya maendeleo za tafunwa Chato, habari katika ukurasa wa 6. Madaktari kuandaa mwongozo wa tatizo la upumuaji, habari katika ukurasa wa 6 na gazeti la Mwananchi limeweza kuandika taarifa hiyo kama ambavyo inaonekana hapa. Mufti Zuberi yeye ameweza kumwelezea Maalim Seif akisema amefanya juhudi kubwa sio Zanzibar tu hata bara, lakini Zitto naye akaweza kumweleza akasema Maalim Seif alikuwa ni kifua kipana chenye uwezo wa kutunza mambo yote mema kwa mabaya, na kutokana na uwezo huo alifanya vitu bila kwazo. Abdalla yeye akaweza kumweleza kusema kuwa serikali itamkumbuka Maalim Seif kama miongoni mwa viongozi waliopigania umoja wa nchi kwa nguvu kubwa, ambao waliamini ushirikiano ndio njia sahihi ya kuleta maendeleo. Habari katika ukurasa wa 3, 4 na ule wa 5 na gazeti la Mwananchi limeweza kuandika kuhusiana na taarifa zote hizo leo Ijumaa. Tugeukie magazeti ambayo imeweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani. Gazeti la Ijumaa burudani na michezo imeandika umafia tupu, vita ya Wasafi na Konde Gang, vifo vyao vimeibua simanzi nzito. Hapa anaonekana Balozi Kijazi, Seif Atibu, Maalim Seif, Mpangala, Tuli, Mwapachu, Msungu, Jaji Regina Kwilasa, Agen Mwandosya, Wasdi Handeni, Sipwa, Muhsini Mambo, Kwame Uingereza. Hawa ndio watu ambao vifo vyao vimeibua simanzi nzito. Gazeti hili la Ijumaa limeweza kuandika taarifa hiyo. Tanasha azuiliwa jambo na ex wake. Habari hii ndani ya gazeti hili la Ijumaa burudani na michezo limeweza kuandika taarifa hiyo. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika masaa matano mazito Yanga, kikao cha ishia saa 10 alfajiri kambini, wachezaji wataja sababu tatu nzito wala kiapo cha ushindi. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanaspoti. We engineer soma hiyo habari hii imeweza kuandikwa. Mitatu Morrison amefikisha mabao matatu kwenye ligi. Habari hii ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kama ambavyo linaonekana hapa. Al Ahly waja kiuoga ofa Maniu kwa Koma pressure Bayern. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Msimbazi limeandika mnahesabu kuna nani mwingine? Simba ipasua Biashara United 1-0 kibabe, yazidi kuisogelea Yanga kileleni, mzee wa kwakera akera watu huko. Dawa ya Al Ahly sasa yaiva, Simba hawachomoki da, wategwa nje ndani. Gomez awasukia kikosi cha maangamizi. Beki wa AS Vita dili lake tayari mzigo mrefu awekwa mezani. Chama hao Arabu ndio kitu gani bana? Habari katika ukurasa wa pili. Beni Morrison Chikwende wasepa na kijiji Msoma bado pointi 4 tu. Habari hii ndani ya gazeti la Msimbazi leo Ijumaa limeweza kuandika undani wa taarifa zote hizo. Gazeti la Champion ndio ambalo nahitimisha nalo limeweza kuandika hapa, ukitaja ubingwa itaje Simba, biashara yamalizikia Msoma, Simba yaitegea mtego Al Ahly da, Al Ahly kutoa da mapema, Nchimbi anusa mwaka bila kufunga bao, Yanga huu ndio mwisho wa sare, mastaa wala kiapo, Morrison akusanya kijiji, Mabao 3, assist 3, takwimu za Morrison hizo. Saido Yakuba waibua hujuma nzito Yanga, hiki ndiyo chanzo. Habari hii ndani ya gazeti la Champion leo Ijumaa, ambavyo limeweza kuandika undani wa taarifa hizo za kimichezo. Ijumaa hii ikawe njema kwako na weekend ikawe njema kwako. Sisi tumekwisha kuhitimisha kuweza kutazama vichwa vya habari vya gazeti ambavyo vimeweza kuandikwa siku hapa ya leo, na hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Panapo majaliwa tukutane tena wakati mwingine kuweza kujuza yote ambayo yatakuwa yameandikwa ndani ya vichwa hivi vya habari vya magazeti. Fahamu tu kwamba tunazo taarifa nyingi ambazo tunaendelea kupitishia hapa hapa Uhondo TV. Jukumu lako ni kuwa pamoja nasi pale ambapo utakuwa umesubscribe Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Shaz, ambaye yuko nyuma kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Ijumaa mbaraki.
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba